Naam, asante sana mtazamaji wa Star TV kwa kuendelea kutuchagua na kututazama popote pale ambapo upo, iwe ni ndani ya Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Basi naamini pia utakuwa na mzima na buheri wa afya kabisa. Basi nami nitumie nafasi hii kukaribisha ndani ya Gurudumu, ambapo leo katika kipindi hiki cha Gurudumu tutajadili ni kwa namna gani sasa ama nafasi ya teknolojia katika kutengeneza ajira kwa vijana. Kama ambavyo tunafahamu bwana, sasa hivi tupo katika ulimwengu wa teknolojia. Teknolojia inakuwa kwa kasi sana, na vijana nao kama ilivyo ni nguvu kazi ya taifa. Sasa kupitia teknolojia vijana wanawezaje kutengeneza fursa za kuweza kujiajiri ama kuajiriwa kupitia teknolojia? Hapa studio leo nimebahatika kuwa naye Joseph Lukamina. Huyu bana yeye ni mtaalamu ama amebobea katika usimamizi wa mapato na matumizi, lakini kwa upande wa teknolojia. Hivyo basi mada hii leo iko sehemu salama kabisa. Karibu sana mtazamaji, na mimi jina langu ni Emmanuel Mwela. Karibu tuwe sote kuanzia sasa mpaka pale mwisho wa gurudumu letu kwa siku hii ya leo. Bwana Joseph, karibu sana.
Naam. Asante. Asante sana.
Kwema.
Asante sana.
Kwema ndugu yangu.
Kwema ise, kwema.
Leo tunazungumza kuhusiana na nafasi ya teknolojia katika kutengeneza fursa na ajira kwa vijana. Na pengine moja kwa moja tungeanza kwa kufahamu teknolojia ni nini. Wapo watu wengi wanasikia neno teknolojia, pengine hawafahamu. Hebu tusikie kutoka kwako sasa.
Well, teknolojia ni vitu ambavyo labda naweza nikaongea hata kwa Kiingereza sana nikaielezea, ila ni kitu kimoja ambacho ni muhimu sana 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 kwa ulimwengu wa sasa hivi, na ni teknolojia ina apply katika sehemu nyingi sana.
Ndio.
Hata hapa hivi tunavyoongea kuna vitu vya teknolojia vingi sana vinafanya kazi. Kama hapa kuna kompyuta, wanaotumia simu, wanaotumia device yoyote ile, ni teknolojia ambayo imetengenezwa kufanya kazi iwe rahisi zaidi, kwa sababu lengo lake ni kurahisisha mambo na kuadvance mambo yawe katika ubora. Ndio naweza nikafupisha teknolojia kwa urahisi.
Na pengine sasa teknolojia ina nafasi gani katika kupunguza tatizo la ajira kwa vijana?
Well, teknolojia kwenye kupunguza tatizo la ajira kwa vijana ni kwenye kuangalia kitu gani teknolojia inaweza ikasolve, kwa sababu teknolojia ziko nyingi na kila kitu kwenye teknolojia kina solve tatizo fulani.
Ndio.
So tukiangalia katika ulimwengu wa sasa hivi, matatizo huwa hayaishi na kuna matatizo ambayo huwa yapo na kuna mengine yanahitaji kutatuliwa katika kiwango cha juu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa vijana kuweza kutatua, kujua matatizo, tunasema kujua problem, ndio njia nzuri zaidi ya kuweza kujua namna gani teknolojia ipi inaweza ikasaidia kutatua tatizo fulani.
Ndio.
Huko ndo tunapokuja kusema kwamba kwa teknolojia hii inaweza ikatatua tatizo fulani.
Vijana wanaouelewa kutosha kuhusiana na matumizi sahihi ya teknolojia.
Kwa karne hii ya sasa hivi, hata hivi vizazi vinavyozaliwa sasa hivi, teknolojia imekuwa kwa kasi sana na wana uwezo mkubwa sana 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 kwa aina ya umri, na nikiongelea kwa upande wa umri, kwa mfano kama mnaweza ka experience sasa hivi kuna vijana ambao wanawasaidia wazee wao wakipata changamoto labda ya simu, labda ya kudownload kitu fulani au kufanyaje. Alafu kuna hiki wanaita aluminium generation au generation hii ndogo ambapo mtoto anazaliwa tayari anajua kutumia simu, tablet na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa na siwezi kuexpress kwa ukubwa zaidi, ila kulingana na umri na generation sasa hivi vijana kidogo wanachangamka kwenye teknolojia.
Tunaendana na kasi ya mabadiliko yenyewe ya teknolojia ama bado tunapelea?
Taratibu sana, taratibu sana ila tutafika, taratibu sana ila tutafika.
Na pengine sasa teknolojia ni suluhisho la ajira la kudumu la moja kwa moja kwa vijana, ama ni ajira tu ya muda mfupi, yani kwamba inakuja kwa kipindi fulani inapotea, ama sasa hapa tuone ndo suluhisho sahihi la ajira za kudumu?
Suluhisho sahihi kwa ajira za kudumu ni teknolojia, kusema kweli.
Ni teknolojia,
Teknolojia ina solve vitu vingi sana, vitu vingi sana ambavyo natamani sana vijana wengi sana waweze kujua hili swala. Teknolojia ina solve vitu vingi sana.
sio kwamba inakuja tu inapita hii bana inasaidia hiki na inapotea.
Hapana, teknolojia kupotea kwa sasa hivi ni ngumu, ni ngumu sana, kwa sababu ndo ulimwengu ambao tupo na ndo tegemezi kwenye sehemu nyingi sana za ajira. Unapoenda kuajiriwa sehemu fulani, utaambiwa kama unajua kutumia kompyuta, utaambiwa kama unajua kitu fulani. Yaani ili uweze kupata nafasi sehemu fulani, teknolojia inaweza ikakupush from hapo ulipo kwenda sehemu nyingine kwa haraka na mambo yakaenda.
Na pengine labda sasa kupitia teknolojia tunazalisha ajira nyingi kuliko zile ambazo zinapotea kutokana na teknolojia.
Well, unapomaanisha ajira kupotea kutokana na teknolojia, labda ni
Kuna ile unakuta labda tuseme kama watu walikuwa wanalima na jembe la mkono, lakini kwa sasa wanatumia matrekta na vifaa vingine vya kisasa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Je, teknolojia sasa yenyewe inazalisha ajira nyingi ama zinazopotea ni nyingi ikilinganisha na zile ambazo zinazalishwa?
Well, kwa jinsi nilivyoelewa swali, teknolojia inazalisha ajira nyingi na inaendelea kuboreshwa, na watu ambao walikuwa wanatumia zama za zamani nje ya teknolojia wanasogea sogea kwenye kutumia teknolojia kuweza kuwasaidia kusolve baadhi ya matatizo. But siwezi kusema kwamba nje ya teknolojia hizi kazi zingine zinapotea. Hazipotei, ila zinapungua.
Zinapungua.
Yes, zinapungua. Yani,
Kwa hiyo tukubali kwamba ajira zinazozalishwa na teknolojia ni nyingi zaidi kuliko inazozipoteza.
ndio, Ndio.
Sawa, pengine ni aina zipi sasa za ajira za teknolojia ya mitandao ambazo kwa sasa zinakuwa zaidi katika kundi la vijana?
Siku hizi teknolojia ambazo zinakuwa na kuwa ajira kwa vijana wengi sana tunaangalia teknolojia ambayo tunaangalia namna yoyote ambayo inaweza ikatusaidia tukaingiza kipato. Na kwenye teknolojia kuna vyanzo vingi sana ambavyo vinaweza vikaingiza kipato. Na
Kupitia mitandao ya kijamii?
Kupitia mitandao ya kijamii. Kwamba humo humo kuna kipato ambacho mtu anapata au ashasikia mtu fulani anapata au kuna mtu anamuinspire. Unajua watu wanajiuliza kwa nini yupo kwenye mitandao ya kijamii muda wote anafanya hiki hiki na hiki, anapataje kipato? Watu wanafanya research, wanafanya utafiti na wanajua okay, kuna kipato hapa. Kwa hiyo wanakazania hapo hapo. Wakikazania hapo, wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuingiza kipato, kwa sababu hata siku hizi tunaona hata mambo ya miamala ya nini, miamala ya nje, miamala ya ndani kwa ndani imeanza kuwa rahisi. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya kitu, akiona pesa inaongezeka pale, anaona okay, akikomalia vizuri, akagrow vizuri, basi ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kupata kipato kupitia hii mitandao ya kijamii.
Tunaweza kuzifahamu labda baadhi ya ajira ambazo zinaonekana kabisa zinapendwa zaidi na vijana na ukuaji wake unaonekana ukiongezeka kila siku?
Well, kwa vijana sasa hivi naona wengi sana wapo kwenye content creation.
Content creation.
Yeah, watu wengi sana wanacheza contents mbalimbali, watu wanajaribu kuwa wabunifu. Unaweza kukuta mtu ndio ana kazi yake ya maana nyingine nzuri, ila anajaribu kutengeneza content labda biashara yake anaifanya iwe more fun, yani iwe exciting, yani iwe inafurahisha kupitia mtandao wa kijamii. Hapo hapo unaweza kukuta anatangaza biashara yake, hapo hapo anapata kipato kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mfano hizo social medias mbalimbali hizi kama TikTok, watu wanapata sana pesa pale.
Kwa hiyo vijana wananufaika kupitia content creations.
Content creation, hata pia matangazo. Mtu kama ni mfanyabiashara, kijana ni mfanyabiashara akitangaza biashara yake kupitia mitandao ya kijamii anapata wateja, na akipata wateja ndio kipato kinachopatikana hapo.
Na usalama wao ukoje sasa katika wanapojiingiza kwenye biashara mtandao hizi? Usalama wa vijana huu unakuwaje?
Well, kuhusu usalama ni kitu sensitive na ni kitu cha kukiongelea kwa umakini sana. Mitandaoni watu wengi sana tupo kwenye mitandao, ila kuna vitu vingi sana hatufuatilii, hatusomi, hatuangalii. But usalama upo na hawa wanaotengeneza mitandao ya kijamii wanajitahidi sana katika kuboresha usalama wa users wao. Ila watu wajanja wajanja nao wapo. Siwezi kusema wapo. Unaweza kukuta hujui, umetumia labda OTP namba, ile OTP imekuja labda kwa namba ambayo sio rasmi au nini. Kuna vitu ambavyo vinatokea, mtu usipokuwa makini inaweza ikakurisk hata taarifa zako binafsi. Ila ni jambo ambalo inabidi vijana wawe makini sana kwenye kusoma terms and condition, nini, kujua hiki kinafanya hiki, hiki hakiruhusiwi, hiki kinaruhusiwa, ili usiingie kwenye matatizo na pia ili usiweze kucompromise taarifa zako ambazo hutaki ziende public.
Wewe ni mtaalamu wa mapato na matumizi kupitia teknolojia. Umeshashuhudia labda vijana ambao wanapoteza stake zao kutokana na kutokuelewa namna sahihi ya utumiaji wa aina ya mitandao?
Yeah, nisha experience. Kuna baadhi ya marafiki zangu wanajihusisha na mambo hata ya forex, kama ushawahi kusikia.
Forex trading. Wanaongea na watu kutoka nje, wengine hawafahamu, wengine wanawafahamu, wengine wamewasikia. Unakuta tu mtu anawasiliana na mtu vizuri, anamwambia bwana, ili uweze kutoa hela yako inabidi ufanye kitu fulani fulani na fulani. Anakifanya, ghafla mtu wanapoteana hivyo, unakuta tu mtu kabaki kama alivyo. Hizo scenarios tunaziona sana, tunaziona sana na tunaangalia namna gani ambayo vijana wanaweza wakawa salama katika kuingia katika hamu yoyote au shida yoyote ya mapato yao wanaopata kupitia hii teknolojia.
Pengine ni kukosa elimu, kwamba hawana elimu ya kutosha wanapoamua kuingia kwenye biashara mtandao.
Well, kukosa elimu hiyo ni point ya kwanza, but hiyo point ina vitu vingi sana ndani yake. Ujue siku hizi vijana wanajifunza mtandaoni. Wanajifunza mtandaoni, wanaingia YouTube, wanajifunza hiki kinafanya nini, kinafanya nini. Pale ndo unapata elimu. But elimu ziko nyingi sana. Kuna elimu ambazo ni sawa na zingine ambazo sio sawa.
Sio sawa.
Ya. Zingine unaweza zika confuse ukajichanganya, ila kwa mtu ambaye anategemea kupata kipato kupitia teknolojia, inabidi kwanza ajifunze sana, achukue muda mwingi sana kujifunza, kujua kwamba hii inafanya hiki, inafanya hiki, au anafanyaje, collect, achanganye na zake pia, alafu aanze kuimplement kitu ambacho anataka kukifanya.
Sawa, tumezungumzia issue ya elimu hapa. Pengine sasa mfumo wetu wa elimu hapa nchini unamwandaaje kijana kuweza kukabiliana na changamoto hizi za teknolojia, hususan tukiwa katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia?
Well, kwa mfano kwa nchi yetu, ningesema kwamba elimu ya teknolojia inajitahidi sana, inajitahidi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hata siku hizi nimeanza kuona kuna baadhi ya kozi ambazo zimeanza kutolewa mbalimbali. Kuna vijana wengine wao kwa wao wanafundishana mtandaoni na kwa mfano kama hizi kozi mpya nimekutana, kuna kozi inaitwa Accounting with IT, ni kozi mpya ambayo mimi ndo nilianza nayo kipindi niko chuo, na ni kozi ambayo nimeanza nayo na sikutegemea kama ingenifikisha hapa ilipo, ila kupitia hiyo kozi nimeweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo vimenifanya mimi nifike mpaka hapo, kwa sababu zamani tulikuwa tunajua tu kuna mapato na matumizi accounting, ila kumbe kuna mapato na matumizi ila katika nyanja za kiteknolojia zaidi, ambayo hiyo itakuja kutuscale sana kwa ukubwa kwa hapa nchini kwetu.
Na pengine kuna pengo gani sasa kati ya elimu inayozalishwa darasani na ujuzi halisi unaohitajika kwenye soko la teknolojia?
Inatupa tuseme upeo, mwangaza wa kujua kwamba okay, hiki kitu kumbe kipo hivi, hiki kitu hakipo. Na tunapokuwa tunakisoma darasani au tunajifunza darasani, tukija kukichanganya na uhalisia au tukija kukikuta kwenye uhalisia wa kawaida, inatusaidia kurecall na kujifunza zaidi, kwa sababu kishule shule labda niseme, tunaweza tukawa tunajifunza ili kufaulu tu mtihani.
Ndio.
Sawa, umejifunza, mwalimu kaja, umesoma, umefanya mtihani, umefaulu, ila kuna ile practicality.
Hatufanyi practically kwamba mpaka useme tunajifunza kwa ajili ya kujibia mtihani tu, haikidhi mahitaji ya teknolojia tulionayo hivi sasa.
Yanakidhi. Practically tunafanya, ila sio kwa ile focus ambayo mtu binafsi yeye kama yeye anaweza akawa nayo kwenye kupata kitu anachokitaka. Unaweza ukajifunza kitu practically, ila wewe unajifunza practically kwa lile lengo la kwamba nifaulu mtihani. Sawa. Ila nikija kutoka hapa nitaitumiaje hii elimu iweze kunipa kile ninachokitaka, kwa sababu kile ninachotaka kinatofautiana na mtu. Kuna mtu anataka kitu tofauti na mwenzake.
Ndio.
Kupitia hiyo hiyo elimu, kupitia hiyo elimu ya teknolojia anataka afike sehemu fulani, kupitia hiyo elimu ya teknolojia anataka kufika sehemu fulani. Ndio nikasema elimu inatupa mwangaza, inatufungua macho kwamba hiki kitu kinawezekana. Je, kinawezekana kitanisaidia wapi? Ndio hapo mwanafunzi inabidi ajiongeze kupitia elimu.
Kwa wanaofeli hapa tuseme ni wanafunzi wao wenyewe kushindwa kukitumia kila ambacho wameambukizwa kutoka katika vyuo.
Wanaofeli sometimes
Ama mapokeo ya vijana wenyewe yakoje kwenye yale ambao wanatoka nayo vyuoni kwenda kwenye uhalisia wa mahitaji ya soko jenyewe sasa la teknolojia?
Well, kwa experience yangu na kwa jinsi nilivyoona, wanaofeli actually ni ile chimbuko.
Chimbuko.
Chimbuko na interest.
Yani Nasema kwamba ujue kuna, kwa mfano kama mwanzo nilivyosema awali, kuna watoto wanazaliwa tayari wanagusa vitu vingi sana vya teknolojia na kuna wengine wanavikuta ukubwani ambavyo hauwezi ukakompea watu wawili, ni vitu viwili tofauti.
Chimbuko ukiwa na maana gani?
Sawa. Siwezi kusema kwamba huyu anayefeli hakutaka au alifeli labda hataki kujifunza au hayupo interest, ila ni kwamba teknolojia ina mambo mengi sana. Ina mambo mengi sana, na mwanafunzi anapokuwa anajifunza kitu ukubwani, itampeleka very slow kuliko yule ambaye tayari ashakikuta na kiexperience na nini. Kwa hiyo mani kujua ni kwamba tu kuna kachangamoto fulani, yani kuna kachangamoto fulani ambacho mimi sijawahi kukapata, but na baadhi ya ndugu zangu ambao nimewasaidia sana wafike mpaka hapo walipo, na actually sasa hivi wako vizuri sana. Japokuwa nyuma najua walipata changamoto, ila kwa sasa hivi kupitia kujifunza kama nilivyokuambia, self learning ile yenyewe kule like darasani hawakuwa vizuri, ila sasa hivi wapo vizuri sana.
Kwa hiyo pia inabidi tuendelee kujifunza, tuendelee kujua vitu.
Yani inabidi tuendelee kujua vitu. Ukimaliza siku ile miezi yako 4 labda umesoma au miezi yako fulani umepata na cheti, endelea kujifunza. Kuna vitu vingi sana vinakuja nje ya moduli ambayo umetokea kusomea.
Sawa, vipi kuhusu miundombinu ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maana ya TEHAMA? Inachangia vipi au ina athari gani katika kuathiri uwezo wa vijana kujifunza ama kujiingiza kwenye ajira za kidigitali?
Sorry, rudia.
Miundombinu ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maana ya TEHAMA inaathiri vipi uwezo wa vijana katika kujiingiza kwenye ajira za kidigitali?
Well, siwezi kusema kwamba miundombinu inaathiri kwa sababu sasa hivi tupo kwenye kipindi ambacho tuna cope na situation, yani tunajaribu kuwa kwenye tunaangalia mazingira yetu yanaturuhusu vipi, yani miundombinu yetu inaturuhusu vipi, inatuwezesha vipi kutumia teknolojia.
Mazingira ni wezeshi kwa vijana kuhakikisha wanaingia sasa kwenye ajira hizi za kidigitali.
Mazingira ni wezeshi. Mazingira ni wezeshi usipokata tamaa, na pia Yeah, usipokata tamaa.
Usipokata tamaa.
Yani
Ukiamua kukata tamaa mazingira na
ukiamua kukata tamaa na mazingira yakatia tamaa. Kwa sababu kama nilivyosema kwa sisi hapa, kwa mfano kwa Tanzania, mazingira ya kiteknolojia au miundombinu haijanyoka sana. Haijanyoka sana, ila inajitahidi kuendana na kasi ya dunia inavyoenda. Kwamba unaweza kukuta kuna kitu fulani kuna miundombinu fulani imetengenezwa, haikidhi sana, yani haipo 100% complete, yani haina asilimia, haijakamilika 100%, ila yanaweza akakusogeza sehemu fulani. Na kama mwanzo nilivyokuambia kwamba ajira, kwamba nikasema kwamba ukiweza kujua tatizo na ukajua ni teknolojia gani inaweza ikasolve hiyo tatizo, ndo hapa nakuja kusema kwenye mambo ya critical thinking, kwenye kujua hichi kitu kidogo kinawezaje kunifikisha wapi. Yani hicho ni kitu ambacho sisi kama vijana inabidi tujijengee. Tuangalie ni kitu gani, resource gani ndogo tunayo tunaweza tukaitumia ikatuvusha, tukasogea, kwa sababu teknolojia haimsubiri mtu.
Yeah, inakwenda.
Yeah, inakwenda na kuangalia wewe, je, unawezaje kutumia hicho kujipush wewe kama wewe, kwa sababu tupo kwenye kasi na teknolojia. Kwa hiyo tukisema kwamba miundombinu hairuhusu, tutakuwa tunaisingizia, kwa sababu hiyo hiyo miundombinu inatutegemea sisi vijana tuweze kusogea.
Mwitikio wa vijana unauona kuhakikisha kwamba wanaitumia vizuri teknolojia?
Mwitikio wa vijana nauona, ila pia ni kidogo sana. Ni kidogo sana kwa sababu kama ninavyozidi kuendelea kasi, kama ninavyozidi kuendelea kuongelea kasi ya teknolojia, mwitikio wa vijana ni wa kawaida. Mkishakuwa na ile effort ya kutaka kujua, ndo unaweza uka develop kwa kiasi kikubwa sana na teknolojia, ila mwitikio ni wa kawaida.
Naam, mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza utakuwa unaungana nasi, nikukumbushe tu kuwa hiki kipindi ni cha Gurudumu, na ndani ya Gurudumu leo tunajadili na kuzungumza kuhusiana na nafasi ya teknolojia katika utengenezaji wa ajira kwa vijana. Kama tunavyojua bana, dunia inakwenda kasi sana kutokana na teknolojia, lakini pia vijana nao ni kundi muhimu. Sasa hivi vitu vinaendana pamoja au vipi? Vijana wanamudu teknolojia ama teknolojia inakwenda kwa kasi kuzidi mahitaji ya vijana? Niko naye Joseph Lukaima, yeye huyu bana ni mtaalamu ama mbobevu wa usimamizi wa mapato na matumizi kupitia njia ya teknolojia. Niko naye hapa, tunaelezwa mengi kweli kweli kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Hivyo basi, mtazamaji wangu, baki kando ya runinga yako ili uweze kuyajua hayo mengi zaidi, na kikubwa zaidi tunachozungumza hapa ni kuhusiana na teknolojia. Bwana Joseph, nikirejea kwako tena, wewe kama ambavyo umesema ni mbobevu wa usimamizi wa mapato na matumizi kupitia njia ya teknolojia, vile vile wewe ni kijana, kipi ambacho mpaka leo unajivunia kimekunufaisha kupitia teknolojia?
Well, kupitia teknolojia nimenufaika na kasi ya teknolojia inavyoenda na pia uwezo wa kuweza kujifunza binafsi. Kwa sababu hata nilivyosomea mambo ya accounting na IT, nilipoa kwa muda, ila nikakutana na matangazo, nikakutana na vitu mbalimbali mtandaoni vinaelezea vitu kama POS systems ambazo nilikuwa nazisikia, nilikuwa sizijui. Nikabahatika kupata ka internet kidogo, nikaanza kupitia baadhi ya system viwili vitatu, nikaona kwa nini nisibobee kwenye hiki kitu kimoja, nikawa specialized kwenye hicho. Kumbuka hapo nishamaliza elimu. Nishamaliza elimu, nipo tu nyumbani. Kwa hiyo nikaamua tu nibobee kwenye mambo ya POS systems ambayo nayo ni accounting. Kuna mambo ya uhasibu humo, kuna mambo ya fedha, mapato na matumizi, na pia ni kitu cha teknolojia. Kwa hiyo imenufaisha kwa sababu nimekuja gundua watu wengi wana uhitaji na hicho kitu. Na uhitaji wao unakuja kwa kuwaelimisha. Naweza nikawa nimekuona hapa nikakwambia, bwana wewe ni mfanyabiashara, ndio. Je, una rekodi mapato na matumizi kwa namna gani? Akaniambia, bwana huwa naandika kwenye daftari na nini na nini. Nikamwambia na okay, najua. Alafu ni changamoto gani unayoipata? Au utaniambia, bwana labda napata shida hapa, muda wote lazima nikae kwenye calculator, muda mwingine sipo kwenye biashara yangu, nataka nijue nini kinaendelea. Nikakwambia, je, unajua kwamba kuna teknolojia ambayo inaweza ikakusaidia wewe kujua biashara yako inaendaje hata kama haupo kwenye biashara yako? Utasema oh. Kwa hiyo hapo ndo unapokuja kupata chochote kitu kulingana na hichi kidogo ambacho nilicho nacho.
Na unaowapokea zaidi wanakuwa na changamoto gani wanapokuwa wakihitaji huduma kama hiyo?
Wengi nawapokea wakiwa wanahitaji huduma kama hiyo, na wakuta wana changamoto nyingi nyingi sana, kwa sababu kama nilivyokuambia kasi ya
Na zinatofautiana ama changamoto nyingi zinakuwa ni za kujirudia?
Nyingi zinajirudia, wengine zinatofautiana kulingana na aina ya biashara.
Ni kama zipi japo chache?
Okay, kwa mfano kujua nini kinaendelea kwenye biashara yako ukiwa haupo. Watu wafanya biashara wengi wanamiliki biashara, unakuta uko ofisini ila biashara yake ipo sehemu nyingine. Kwa hiyo kupitia system anaweza akajua nini kinaendelea kwenye biashara yake. Kwa sababu kwenye biashara yake watu watakuwa wanarekodi mauzo, watakuwa wanarekodi manunuzi, watakuwa wanarekodi matumizi, atakuwa anaweza kujua. Changamoto ya pili ni elimu ya mapato na matumizi. Kuna watu wana biashara ila hawana hiyo elimu ya mapato na matumizi. Anajua tu akipata ile hela, akipata ile revenue au hayo mapato, hiyo ndo faida yake. Ila hapo haja calculate ya unit cost, haja calculate thamani ya mzigo, haja calculate bei ya kuuza ili ajue amepata faida kiasi gani kulingana na mzigo aliouza. Kwa hiyo teknolojia inaweza ikakusaidia hata wewe usitumie zaidi ya mtaji wako, na inaweza ikakusaidia kupunguza matumizi ambayo yanaweza kukuingiza kwenye hasara. Ndo umuhimu wa hii teknolojia.
Na vipi kuhusu sera za ajira, zinaendana na kasi ya mabadiliko ya kiteknolojia?
Sera za ajira na teknolojia kuna kahatari fulani.
Kuna gap.
Kuna gap fulani. Kwa sasa hivi kwa jinsi tunavyoona tunapoelekea, kama haupo familia na mambo ya kiteknolojia yoyote yale, kuna vitu vingi sana vinaweza ukakosa au kuna position unaweza ukatoka. Kwa sababu teknolojia inachukua nafasi kubwa sana ya ajira za watu.
Teknolojia inachukua nafasi kubwa sana ya ajira za watu.
Ndio. Kama siku hizi kuna AI za kutosha nyingi sana. Unakuta mtu anaweza akajihudumia mwenyewe, bosi mwenyewe anajihudumia. Sasa hivi unaweza kukuta kuna kwa mfano kama hii system. Hii system ni muhasibu tosha tu.
AI.
No, hizi POS system. Hizi POS, Enterprise Resource Planner ni muhasibu tosha sana ambao mfanya biashara akiwa nayo. Yani anaweza akamaliza vitu vingi sana peke yake.
Na tumezungumzia issue ya akili unde ama akili mnemba. Hili ni bomu linaloishi kwa vijana ama ni suluhisho tosha la ajira kwa vijana?
Hili ni suluhisho ukilitumia vizuri.
Sio bomu linaloishi ndani ya vijana.
Ukimaanisha nini bomu linaloishi ndani ya vijana?
Yaani kwamba vijana wengi sasa wanaamini zaidi katika akili mnemba kufanya maamuzi kuliko kuchemsha akili zao kufikiria kitu sahihi cha kufanya.
Nishai kuwazaga hilo swala. Ila kama hilo ni bomu basi hata mimi mwenyewe itakuwa lishanilipukia.
Wewe pia ni muhanga wa hilo.
Mimi pia ni muhanga wa hilo kwa sababu let's face it, yani ulimwengu unavyokwenda, watu wengi sana hata hiki kizazi cha sasa hivi kusema kutumia akili nyingi sana kwenye kitu ambacho kinaweza kikasolviwa dakika moja. Watu wengi sana wako radhi watumie akili mnemba kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo haraka, waendelee kufanya mambo mengine, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kufanya kwa watu, ila ni bomu
linaloishi.
Linaishi.
Nimesema hivi kwa sababu vijana wengi hata mashuleni zamani hapakuwepo na hiki kitu. Lakini sasa hivi unakuta vijana wengi hawaingii library, wanatumia tu akili mnemba kwa ajili ya kusolve maswali mbalimbali. Kwa hiyo hawana ule muda tena kuingia library. Vichwa vyao havifanyi kazi kwa namna hiyo. Ndio maana nikauliza pengine labda ni bomu sasa ambao linaishi, baadaye tutatengeneza kizazi cha ajabu sana.
Well, kwa zamani kabla ya AI watu kwenda library kujisomea nini ilikuwa ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri kwa sababu unakuwa unapata akili, uelewa, kujua kitu gani kinafanya nini, kwa sababu hivi vitu vyote vimetengenezwa kwa ajili ya kusolve issue au tatizo. Kila kitu ambacho nakiona kipo kwa ajili ya kusolve kitu fulani. Sawa. So baada ya kuja hizi AI ikapatikana mbadala kwamba baada ya watu kusoma, kujifunza, kutumia muda mrefu kutafuta material, sasa hivi kuna kitu kingine hiki umepewa ambacho unaweza ukakitumia kusolve tatizo fulani. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamua either ubaki na AI ambayo unaweza ukasolve kitu haraka au ukatumia muda mwingine labda kujisomea vitabu au kufanyaje. Wewe mwenyewe unaangalia wapi unaweza ukachagua. Ila kwa kifupi AI inakimbiza sana, inapeleka vitu haraka.
Bado ni mkombozi kwa wanafunzi na vijana wengine.
Mimi nasema ni mkombozi.
Sawa, kwa hapa tulipofikia sasa Tanzania unavyoitazama wewe, unadhani tuko tayari kutumia teknolojia kama injini ya ajira kwa vijana ama bado hatujafika huko?
Mimi naona tuko tayari.
Tupo tayari.
Tupo tayari kwa sababu hata sisi wenyewe tunakimbizana naye. Yaani tunakimbizana teknolojia sana. Mimi naona tupo tayari kwa sababu hiyo, na pia hata vyanzo vyetu, miundombinu inatutengenezea mazingira mazuri kwa ajili ya sisi kuweza kutumia teknolojia.
Kama tupo tayari, vijana hawa hawa bado wanaitumia mitandao kwa ajili ya mambo mengine tofauti na inavyotakiwa. Tunawezaje kuwa tayari kwa hili sasa?
Well, hilo wanaotumia kwa mambo mengine tofauti actually ni kuna policies ambazo nchi kama nchi naona inajaribu kuweka. Kuna baadhi ya muda mwingine hata ujumbe tunapokea kwenye simu, tunaambiwa kwamba tumia teknolojia vizuri, fanya hiki vizuri hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho na kiinsist kiendelee kuwepo ili teknolojia isitu harm, isilete madhara kwa Watanzania wenyewe na watu ambao wanaona hivyo vitu ambavyo vinatolewa na sisi wenyewe Watanzania. Ni kuchukua tu tahadhari. Kuchukua tu tahadhari na kuweza kusikiliza namna gani Vyombo vyetu vya hapa vinatushauri kwenye namna bora ya kutumia teknolojia ili isitu affect sisi wenyewe.
Sawa, mwanzo umesema kwamba vijana ambao wanazaliwa na teknolojia wanakuwa ni wajuzi na watumizi wazuri sana wa teknolojia. Je, vipi sasa kuhusiana na makundi maalum? Tuwazungumzie wazee pamoja na watu wenye mahitaji maalum kama watu wenye changamoto ya ulemavu. Wao wanawezaje kunufaika na ajira za kidigitali?
Well, hilo ni swali zuri na nikijaribu kulifikiria naweza kusema kwamba kwa mfano kama watu wenye uhitaji, teknolojia imewagusa, yani inawagusa na wao waweze.
Tuliangalia kwanza kundi la wazee hapa.
Wazee. So kwa mfano kama wazee, wazee wanategemea sana vijana.
Wazee wanawategemea sana vijana.
Vijana.
Wao kwenye kunufaika hapa au teknolojia imewaacha?
Hamna, haijawaacha. Wananufaika sana. Wananufaika sana.
Kwa namna gani?
Yani hata wao wenyewe wanasema, "Ah, zamani haya mambo hayakuwepo, sasa hivi chapu tu dakika 2 ushamaliza ya." Wananufaika sana kwa sababu sometimes wanachelewa kujua, alafu wakijua wanashukuru, wakijua wanashukuru, kwa sababu hapo mwenyewe ninavyoongea nimefanya kazi na baadhi ya watu ambao wengi sana ambao ni wamiliki wa biashara nakwambia, hawajui haya mambo, hawajui, ila ukimwelimisha akajua inavyofanya kazi, anaenda nayo na kasi vizuri sana, kwa sababu wengi sana ambao nao, wengi sana ambao naelekeza kuhusu mifumo, wengi ni watu wazima. Baada ya mwezi huko vizuri.
Yaani inaongelea ile kwamba ajira imetangazwa ni ajira inayohusiana na masuala ya teknolojia hizi. Mzee sasa anawezaje kubato na kijana? Au hapa mzee anashindwa kunufaika kutokana na kwamba hana ujuzi wa kutosha kuhusiana na hii teknolojia?
Hamna, mzee anaweza akanufaika kama kijana.
Vile vile kama kijana.
Vile vile kama kijana. Yaani tuseme kwamba kwa sababu ya uzee wake hawezi kunufaika na mambo ya teknolojia? Hapana. Anaweza kunufaika kama kijana kwa sababu teknolojia zimefanya mambo yawe marahisi na user friendly tuseme. Yaani niseme mtu yoyote anaweza akajifunza. Mi siwezi kusema kwamba mzee aseme kwamba hii teknolojia ni ngumu. No, like kati ya vitu ambavyo huwa sivipendi sana sana ni excuses. Yani excuse ni kumaanisha kulaumu kitu au kusema kwamba hiki kitu hakiwezekani. Kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana ukichukua muda ukajifunza, kwa sababu mimi nishaikuwa na wazee ambao nao wamejifunza na wanaweza, na nimewakomalia hivyo hivyo mpaka wamefika hapa walipo. Kwa hiyo wakijifunza wataweza, na kokote opportunity watapata.
Na mazingira yapoje kwa watu wenye changamoto za ulemavu?
Kwa watu wenye changamoto za ulemavu, teknolojia nayo inawagusa kwa namna moja au nyingine. Kama siku hizi kwa mfano watu wasioweza kusikia, kuna teknolojia maalum ambayo imekuja siku hizi. Kuna hadi miwani ambayo mtu anaweza akavaa ikaweza kumsaidia kutranslate kitu au kusoma kitu au kusikia kitu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vya teknolojia vinatengenezwa kuwasaidia watu wenye uhitaji maalum ambavyo naweza nikasema changamoto ambayo nimeiona ni kipato cha kuweza kumiliki hivyo vitu.
Kwa watu wenye changamoto ya ulemavu.
Yes. Yani kwa mfano nikija kuangalia hivi vitu ambavyo wao wanavitumia ni expensive sana, ni gharama sana. Like nimekuja kufuatilia tu hivi vifaa tu vya kawaida ambavyo nje ya teknolojia vina gharama fulani ambayo ni ya juu kidogo, ila nikija kuangalia na hivi vya kiteknolojia vya kuweza kumsaidia mtu mwenye mahitaji maalum vina gharama, na hapo unapokuja kuona kwamba inabidi hata serikali au watu wenye uwezo kuweza kuingilia kati na kuweza kutengeneza mazingira rafiki au mepesi kwa hao watu kuweza kupata hivi vitu, kwa sababu inabidi waende navyo kabisa, yaani nje na hao ambao wana uwezo wa kuvitumia, ila na wao pia inabidi waguswe kwa namna moja au nyingine, yaani kwa hali yoyote ile.
Sawa, tu issue ya internet mara nyingi na kuwa ipo sana sehemu za mjini ukilinganisha na vijijini. Vijana wa kijijini wanawezaje sasa kunufaika vile vile kama ilivyo kwa vijana wa mjini kupitia teknolojia hizi ambazo zinaendelea kukua hivi sasa?
Vijana wa kwa vijijini na labda cha kupendekeza ni Kwa hii mitandao ambayo inapeleka internet kule iweze kuwafikia na wale.
Bado haijawafikia vya kutosha.
Inawafikia, naona wanasogeza sogeza, kama nilivyokuambia kwamba miundombinu yetu inajitahidi kuweza kupush, kwa sababu kuna sehemu zingine unakuta mtandao hamna, sehemu zingine mtandao upo katikati ya mji fulani na mji fulani hamna mtandao, huwezi kufanya kazi, huwezi kujua chochote. Mimi ningependekeza tu miundombinu isogezwe Isogezwe kwa watu, yani isogezwe na wao waweze kucope navyo, yani wakipata miundombinu fulani hata kama ina push kidogo, ila waweze kuangalia kwa namna yoyote namna gani wanaweza wakatumia hichi kitu kidogo kuweza kuwa extend, kwa sababu kwenye hicho hicho kidogo ndo hata watu wa huko vijijini wanaweza wakapata kipato.
Isogezwe. Kwenu ninyi wasimamizi wa mapato na matumizi, hawa watu mnawafikiaje? Ama mapato yao yanapotea hivi hivi pasipokuwa na teknolojia ya kutosha?
Well, tunapata changamoto. Tunapata changamoto kwa sababu kwa mfano hata sisi wenyewe wa mjini unaweza ukakuta tu mtandao haupo au umeme umekatika, maanake mtu atashindwa kupata internet, mtu atashindwa kupata wifi yake. Umeona, tuko mjini ila mtandao umeme umekatika, wifi imezima, kwa hiyo teknolojia haiwezi kutumika tena. Umeona, kwa hiyo ni kitu cha kuweza cha kuangalia namna gani tunaweza tukaboresha miundombinu yetu kwenye kusaidia hata sisi wenyewe wa mjini na wa vijijini waweze wakapata resource nzuri ili tuweze tukaendana na kasi ya teknolojia isituache.
Na pengine sasa vijana wanashirikishwaje moja kwa moja katika miradi ya afya pamoja na kilimo kupitia hii teknolojia?
Afya na kilimo.
Ni sekta nyeti hizi.
Well, kupitia kilimo na afya na kwa tukicompare na teknolojia, naweza nikasema kwamba swali ni gumu.
Kupitia majukwaa yenu ninyi kama wataalamu na wabobezi, mnawezaje sasa kuwanufaisha vijana kwenye majukwaa mbalimbali, aidha makongamano kama mnafanya, vijana mnawezaje kuwashirikisha moja kwa moja na kutoka kule waliko wakubali sasa kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia?
Well, tunawashirikisha kwa kuwapa elimu na pia kuwapa nafasi, kwamba sisi watu tunatoaga elimu.
Ndio.
Tunawaelimisha vijana kwamba kuna teknolojia fulani ambayo inaweza ikatatua kitu fulani fulani na fulani, na wewe pia unaweza ukapata kipato kupitia hiyo teknolojia ambayo sasa hivi kuna systems nyingi ziko mtandaoni. Ni wewe tu kuangalia ni system gani ambayo wewe unaiwezea ukaikomalia vizuri na ukaitumia hiyo system kwenye kukunufaisha wewe, kwa sababu sasa hivi watu wengi sana hawajui hivi vitu, but tunavyozidi kuwaelimisha wanakuwa aware. Wakishakuwa aware wanaangalia namna gani ya kutumia hichi kitu kuweza kuingizia kipato. Ndio maana huwa tunatoaga elimu aidha kwa hata hawa wafanyabiashara ambao tunawatembelea, tunaweza tukampa elimu kupitia mfumo fulani, wakaweza wakabobea wakawa vizuri, na wao wakawapa na wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo wakiwapa na wafanyabiashara wengine nao wakajua, manake teknolojia inakuwa, tunasema inakuwa kwa sababu kila mtu anakuwa anaitumia, kila mtu anakuwa anaijua, labda wao binafsi hawataki na wenzao waweze kujua, ila elimu na nafasi. Elimu unaoipata kupitia teknolojia, ukiona inaweza ikasolve kitu fulani, tunaweza hata sisi wenyewe tukakupa nafasi kwamba okay, karibu kwenye timu yetu, kwa sababu wewe una ujuzi wa kitu fulani, una uwezo wa kuwasaidia wafanyabiashara wakakua, wakaweza kuendesha biashara yao vizuri kupitia teknolojia, na ni kitu ambacho kinaenda kwa kasi, wasiwe nyuma, wasipitwe, ili baada ya miaka 5 na 10 wasianze kusema ah, hivi nilikuwa wapi muda wote. Umeona? Yeah.
Na kwenye hili labda teknolojia inawapa zaidi vijana uhuru wa kiuchumi kuliko ajira nyingine kama uongozi na mambo ya kiutawala.
Ajira ya kiuchumi inawapa kwa sababu teknolojia ni biashara. Yaani teknolojia ukijifunza vizuri ni biashara. Ni biashara ambayo unaweza ukawe mwenyewe hata chumbani kwako kama kijana ukaitumia kupata kipato bila kutegemea kitu chochote kile.
Kwa hiyo kwenye utawala teknolojia hatuwezi tukaiambukiza na tukaitumia vile vile kama ilivyo kwa shughuli zingine za kiuchumi.
Kwenye kiutawala nikimaanishaje?
Yaani uongozi, kwamba wanawezaje sasa viongozi, yani shughuli za kiongozi tunawezaje kutumia teknolojia?
Shughuli za kiongozi zinatumia teknolojia sana. Zinatumia teknolojia sana na zinategemea sana teknolojia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunaona kabisa ujue wale ndo wana mifumo yote mikuu ya kuweza kutambua nini kinaendelea wapi, nini kinafanyika, yote wanayo wao. Na tuseme kwa shughuli za kiongozi teknolojia ni muhimu. Yaani ni muhimu na ni nzuri, yani kusema kweli, yani kwa sababu vitu vingi sana vinaweza vikarahisishwa kupitia teknolojia kama wakiimplement vizuri na ipasavyo.
Baada ya miaka 10 mbele ijayo, Tanzania unaiona ikinufaika na aina gani ya teknolojia za ajira kwa vijana? Ajira za teknolojia katika kundi la vijana.
Aina. Naona watu wa forex trading.
Nini?
Watu wanao trade mtandaoni.
Biashara mtandao.
Biashara mtandaoni. Wale watu wanao exchange fedha wale naona wanakuja kwa kasi sana. Naona mitandao ya kijamii watakaoweza kutumia vizuri. Naona na akili mnembo watakaoweza kubase sana. Sasa na hiyo ndo sema ndo kuu. Yaani ukiweza kutumia AI vizuri inaweza ikawafikisha vijana kwa stage kubwa sana ndani ya miaka 5 au 10, kwa sababu nayo inaenda kwa kasi, nayo ina yani ni nzuri, yani ni nzuri na ni kubwa, na naona kabisa ndani ya miaka 10 5 watu wengi sana ambao wako specialized kwenye AI itawanufaisha sana. Itawanufaisha sana.
Na pengine kwenye hapa kuna changamoto za ujinsia, labda kwamba kundi fulani la vijana labda jinsia ya kike au kiume ndo wana consume sana mambo ya teknolojia, ama hatuna usawa katika hili?
Usawa tunao. Usawa tunao. Sababu tukaangalia kwamba wanaume ndo wapo sana, wanawake ndo wapo sana, hapana, usawa tunao wote. Wote naona wote tunategemea sana hizi AI na teknolojia kila kitu.
Mapokeo yapo kwa wote.
Mapokeo yapo kwa wote.
Na maandalizi yapo ya kutosha.
Maandalizi mdogo mdogo, mdogo mdogo. Yaani watu wakijua ndo wanaanza ku initiate, yani kuanza kutumia, ila taratibu taratibu.
Na pengine sasa ni hatua zipi za haraka zichukuliwe ili kuweza kuondoa hili gap ambalo lipo kati ya ukuaji wa teknolojia na mapokeo ya vijana wenyewe katika kutumia teknolojia?
Vitu vya kuweza kuzingatiwa sana sana ni kutengenezwa miundombinu. Kutengenezwa miundombinu ambayo inaweza ikawasaidia watu kuweza kutumia teknolojia.
Ndio.
Kwa sababu kama miundombinu hairuhusu, manake watu watashindwa kujua. Kwa hiyo kila kitu kinaanza kwenye miundombinu. Miundombinu ikikaa sawa, ikiboreshwa, vijana wanaweza wakanufaika sana.
Kwa hiyo teknolojia inaweza ikatumika kama suluhisho endapo tutaboresha miundombinu.
Exactly.
Sawa, na pengine wewe kwa haraka haraka ni sekta ipi ambayo unaiona inahitaji zaidi teknolojia hususan katika kundi hili la vijana ili kuweza kupush kwenda hatua moja mbele?
Naweza kusema AI.
AI. Tutumie katika sekta ipi sasa hapa nchini?
Kila sekta. Kila sekta nchini AI inaweza ikatumika. Yaani AI inaweza ikatumika kwenye vitu vingi sana kwa sababu actually ndo tunapoelekea.
Ndio.
Kuna level nahisi yani inaweza ikafika tusitumie hata simu zetu za mkononi, chochote tunaweza tusitumie. Ila kwa AI inapoelekea inakuwa sana, na ni kitu ambacho ningewashauri vijana wajifunze sana kuhusu AI.
Tunasema AI tu, mifumo yetu ya elimu hapa ngazi za vyuo na mashuleni huku inawatrain vizuri vijana kuhusiana na matumizi sahihi ya AI, ama tunaitumia vibaya sasa AI hii?
Kwa mashuleni si, unajua kwa mashuleni sasa sana vyuo wanatumia sana AI, na sijajua kama kuna course au kitu maalum ambacho kinafundisha vijana kuhusu masuala ya AI.
Ila ninge wish na ningetamani sana iwepo, yani kuwe na sekta au kitu maalum ambacho kinawafundisha watu kuhusu AI sana sana, kwa sababu ninavyoongelea miaka 5 10 mbele, naongelea AI.
Ndio.
Yani AI itakuja kutake over vitu vingi sana. Na natamani sana vijana wengi sana waweze kukimbizana nayo. Kwa sababu hata mimi mwenyewe asilimia kubwa ya vitu ambavyo nimeweza kujifunza kwenye mapato na matumizi kwa upande wa teknolojia, AI amenifikisha sehemu kubwa sana, kwa sababu niko mwenyewe labda nimemaliza kusoma, nataka kujua kitu fulani, kitu fulani sikijui, AI ananiambia. Ananiambia bwana, hii kazi yake hiki na hiki na hiki. Okay, sawa, najifunza, naendelea. Nimefanya kitu fulani, nimekwama hiki sikijui, nikimuuliza ananiambia. Yaani ukimuuliza anakuambia. Issue tu ni wewe tuseme kuimplement au kuchukua hatua. Inaweza ikakupa ushauri, inaweza ikakupa mbinu, ila usichukue hatua. Kwa sababu yale ni maneno tu ambayo yanakuja. Ila ukichukua hatua kwenye AI, ukatumia AI vizuri, ikakupa majibu, mbinu au kitu gani ufanye nini, ukachukua hatua pale, unaweza ukasogea.
Vijana tunatumia mitandao ya kijamii. Tunazo sheria, tunao uelewa wa kutosha kuhusiana na sheria za kimtandao, ama tunajikuta tupo kwenye hatari ya kupoteza biashara zetu?
Hapana ise. Hapana. Hapana, hicho kitu hata mwenyewe kuongea na nahisi kwamba hatujui ni vitu gani ambavyo tunapaswa kujizuia au kuwa makini navyo, kwa sababu hata sisi wenyewe tushaona kuna watu wameingia kwenye matatizo kupitia hii mitandao ya kijamii kwa sababu ya kutokujua, kutokufahamu. So kuna baadhi ya mifano ambayo watu wenyewe tunajifunza kupitia makosa. Kwa hiyo ukiona okay, mtu fulani kakosea kitu fulani, na mimi ngoja niepuke. Kwa hiyo tunajiepusha tu hivyo, ila kama tatizo lilitokea na watu hawakujua, maana yake watu hawajui kweli. Hamna mtu ambaye anaweza akafanya tatizo kubwa, yani hamna mtu ambaye anaweza akafanya kitu bila kujua ukubwa hilo tatizo likoje. Ila mpaka limtokee ndio unasema okay, kumbe tatizo ni kubwa kiasi hichi, ngoja niache. Yaani vijana wanajifunza kwa mifano. Ila ni vizuri sana wakajua ni kitu gani stahiki, kitu gani sio stahiki, na kitu gani kinaweza kukupelekea wapi, ili kuweza kujizuia kutokufanya vitu ambavyo vinaweza kutuingiza kwenye matatizo. Wito wangu ni kuzidi kujifunza, kuzidi kujifunza, na sio kujifunza tu, kujifunza na kuchukua hatua kwa namna yote ile. Like tusiwe na excuse, tusilaumu, tusifanye nini, tujifunze, tuchukue hatua kwa sababu kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Na mimi nakuaga na hiyo mentality kwamba kila kitu kinawezekana. Kinawezekana ukiwa na resource nzuri, ukiwa na mazingira mazuri, ukiwa na watu sahihi wanaokuzunguka, maana pia nao wanaweza wakachangia namna moja au nyingine wewe kusogea. Kwa hiyo vijana tuweze kujichanganya na mambo ya teknolojia, tuweze kujifunza zaidi, tuweze kujua hiki kitu kina solve kitu fulani, kinafanya nini. Tukishajua, tukikomalia hicho hata ndani ya mwezi mmoja au miwili, mwenye unaweza yani mwenye utashangaa tu kuna kitu kinakujia. Yani kuna kitu kinakujia, unashangaa tu umezama.
Vitu vinajipa vyenyewe.
Yeah. Yani hicho ndio kitu ambacho nawashauri sana vijana wenzangu. Na wengi ambao wapo mpaka sasa hivi wanaendelea kujifunza na kutekeleza, wanatoboa sana.
Asante, shukrani sana Bwana Joseph. Na nikukaribishe tena Star TV.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Naam, mtazamaji wa Star TV, huyo ni Joseph Lukaima. Yeye huyu bana ni mbobezi na mtaalamu wa masuala ya usimamizi wa mapato na matumizi kupitia njia ya teknolojia. Na leo kubwa zaidi ambalo tulikuwa tunalijadili ndani ya Gurudumu ni nafasi ya teknolojia katika kutengeneza ajira ama fursa kwa vijana. Kama ambavyo tunajua bana, tupo katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Teknolojia inakwenda kwa kasi sana. Je, vijana sasa wanawezaje kujitengenezea ajira ama kipato kutokana na teknolojia? Tamati ya Gurudumu ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi naitwa Emmanuel Mwela. Asante na uwe na siku njema.